أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Babu mulatafati liyatimi walbanati wasairi dha'afati walmasakini walmunkasirina walihsani ilayhim washafaqati alayhim wattawadhu'i ma'ahum wa khafdhi aljanahi lahum. Babu mulatafati liyatimi, huu ni mlango wa kufanya upole kwa yatima, walbanati na mabinti, wasairi dhafati na wanyonge wote, walmasakini na maskini, walmunkasirina na waliovunjikiwa na mambo, walihsani ilaihim na kuwafanyia wema, washafaqati na kuwanakite, alaihim juu yao, watawadhu'i na unyenyekevu, maahum pamoja nao, wa khafdhil janahi na kuinamisha ubawa, lahum kwao wao. Huu ndio mlango ambao tutausoma insha Allahu kwa siku ya leo. Babu, huu ni mlango mulatafatil yatimi, kumfanyia upole yatima. Yatima nani? Ni aliyefiliwa na baba katika binadamu na ni aliyefiliwa na mama katika wanyama. Huyu ndio huitwa nani? Yatima. Mwanadamu akifiliwa na baba huitwa ni yatima hata kama mamake yuko, na mnyama akifiliwa na mama huitwa yatima hata kama babake yuko. Na sharti ya mtu kuwa yatima ni kabla ya kubalighi. Akisha kubalighi haitwi tena yatima. Tukisikia fulani ni yatima, fulani ni yatima, ni kwa sababu amefiliwa na baba na haja balighi. Akisha kubalighi, le jina la uyatima huwa limeondoka. Mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitwa yatimu Abi Talib? Alikuwa akiitwa yatimu Abi Talib, na Mtume ashatumilizwa wakati huo, watu wamuita yatima wa Abi Talib, ashabalighi. Mbona alikuwa akiitwa namna hiyo hiyo? Kibalagha hii ilikuwa ni ile i'tibaru makana katika majaz, katika almajazul mursal mtakuja kusoma i'tibaru makana, yani zamani alikuwa Mtume ni yatima wa Abi Talib, na ndio maana mpaka utu uzimani akawa aitwa yatima wa Abi Talib. Sawa, tushajua kwamba yatima ni mtu ambaye amefiliwa na baba na hajabalighi. Mbona Qur'ani katika Suratu Nisa yasema wa atul yatama amwalahum? Je, kijana ambaye ni yatima hajabalighi hupewa mali? Kijana amekufa na miaka miwili, babake amekufa, amemwacha mtoto wa miaka miwili na amemwachia mali. Je, mtoto yule hupewa mali ile? Kwa sababu Qur'ani yasema wa atul yatama amwalahum, la, hapewi mali. Lakini katika almajazul mursal ni i'tibaru ma yakunu, manake atakapokuwa amebalighi ndio apewe nini? Mali. Kwa hivyo katika tuna i'tibaru ma kana katika yatimu Abi Talib, na tuna i'tibaru ma yakunu wa atul yatama amwalahum ay albalighina. Babu mulatafati lyatimi, tushamjua yatima nani. Walbanati, na banati. Banati ni watoto wa kike, ni jamii ya bint. Bintun ni mmoja, wengi ni albanati. Sawa. Wasairi dhaafati, wasairi dhaafati, na wanyonge wote. Adhaafa ni jamu taksir ya adhaif. Dhaif ni mnyonge mmoja, wengi ni adhaafatu au wengi ni adhuafa. Wasairi dhaafati, na wanyonge wote pia nao kuwafanyia mulatafa, kuwafanyia upole. Walmasakini, maskini. Masakini ni jamii ya miskinun. Sawasawa. Walmunkasirina, waliovunjikiwa. Waliovunjikiwa na nini? Waliovunjikiwa na nyoyo zao, waliovunjikiwa na mambo yao. Almunkasirin, mtu ameharibikiwa na mambo yake, mtu yule umfanyie mulatafa, umfanyie upole. Mtu amevunjikiwa na moyo, alikuwa kuna jambo alitarajia, ghafla amevunjikiwa na moyo, ile jambo limemharibikia, umfanyie nini? Mulatafa. Walihsani ilaihim, na kuwafanyia ihsan. Kina nani hao waliotangulia? Yatima, banati, adhaafa, almasakin, almunkasirin, hao wote kuwafanyia wema. Washafakati alaihim, na kuwa na kite juu yao. Kite ni huruma, kuwa na huruma juu yao. Watawadhui maahum, na kuwa mnyenyekevu pamoja na wao, uwe mnyenyekevu. Wa khafdhi ljanahi lahum, na kuinamisha ubawa kwao wao. Wa khafdhi ljanahi lahum, na kuinamisha ubawa kwa wao. Utainamisha vipi ubawa kwa wao? Ni istiara ya atawadhu, kwa mnyenyekevu. Istiara, wale wanaosoma wajua yaitwa alistiaratu almakniya. Alistiaratu almakniya ni istiara ambayo kwamba imepigiwa fumbo. Fahimtum? Na mkienda mtakwenda kuiona ni iko vipi alisti'aratul makniya. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Tuingia kwenye mlango wetu. Aya ya kwanza, wakhfidh janahaka, inamisha ubawa wako, lilmu'minina, kwa waumini. Wakhfidh janahaka, inamisha ubawa wako, lilmu'minina, kwa nani? Kwa waumini. Fahimtum? Tumesema hii ndio nini? Ndio istiara. Manake mwanadamu hana mbawa, mwanadamu hana mbawa. Kumeazimwa ndege ambaye ana mbawa, kisha huyo ndege akaondoshwa, hakutajwa, atwairi ameondoshwa, lakini kumetajwa kitu katika vitu ambavyo ndege huwa anavyo na ni mbawa, ikatumika wakhfidh janahaka lilmu'minina, lakini kwa maana ya kuwa ukiwa na waumini uwe ni mnyenyekevu, uwe na tawadhui. Aya pili, waqala Allahu ta'ala wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako, maa alladhina, pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba mola wao, bilghadati, asubuhi, wala ashiyi, na jioni, yuriduna wajhahu, wanaitaka radhi ya Mwenyezi Mungu, wala ta'du ainaka, wala yasiruke macho yako, anhum, kuruka kutoka kwa wao, turidu, wataka, zinata alhayati dunia, mapambo ya uhai wa dunia. Aya hii Mwenyezi Mungu amwamrishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwamrisha aisubirishe nafsi yake pamoja na wale ambao humuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Wala ta'du ainaka, haya macho yako yasiangalie watu wengine, usiwaangalie wenye magari, usiwaangalie wenye majumba, wewe macho yako waangalie hawa watu. Sawa, kwa sababu ukiwaangalia wenye magari na wenye majumba, lengo lako itakuwa turidu zinata alhayati ad-dunya. Kwa hivyo usiwaangalie watu hao. Aya tatu, qala ta'ala fa amma alyatima, amma yatima fala taqhar, usimtendeshe nguvu. Wa amma saila, na amma mwenye kuomba, fala tanhar, usimkaripie. Fala tanhar, usimkaripie, usimkemee. Aya hii imekusanya watu wawili, imekusanya alyatim kuwa asitendeshwe nguvu, na imekusanya asail, mwenye kuomba. Na mtu haombi ila ana matatizo, si ndio? Basi yule anayeomba usimkaripie, we kila siku nkuomba tu, we tabia, usifanye namna hiyo. Wataka kumsaidia msaidie, hutaki kumsaidia mwache. Aya nyingine, waqala taala araaita alladhi, nipe habari ya yule ambaye yukadhibu biddin, akadhibisha malipo. Fadhalika, huyo, alladhi ni yule ambaye yad'u lyatima, yuwamsukuma yatima, wala yahuddu, wala hasongezi, ala taami lmiskin, juu ya kumlisha maskini. Umeiona hii aya imekusanya watu wangapi katika tunaowasoma? Watu wawili. Imekusanya yad'u lyatima, yuwamsukuma yatima, na imekusanya wala yahuddu ala taami lmiskini, halishi maskini. Hizi ambazo Alimamu Nawawi katika Riyadhu Salihina ameanza nazo katika mlango huu ni baadhi tu ya aya ambazo zimo ndani ya Qur'ani zinazozungumzia masala haya. Hadithi ni nyingi, tutajaribu tuzimalize kama tumeshindwa, hata kama nusu tufikie. Lakini hadithi ya kwanza yasema, wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, imepokewa na Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, amesema kunna, tulikuwa maa nabii, pamoja na mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, sittata nafarin, watu sita. Sittata nafar katika lugha ya Kiarabu ni kuanzia 3 mpaka 10. Sawa, Watu wakiwa watatu mpaka 10 huitwa nafar. Tumefahamiana? Kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam sittata nafarin. Sittata imenasibishwa na nini? Imma useme sittata ni habari ya kunna. Unaelewa nafikiri? Imma useme sittata ni habari ya nini? Ya kunna. Useme kunna ni mutasarrifu min kana naqisa, sawa na hiyo annunu almudghama, annunu almudghama kunna useme ni ismu yake. Maa nabii uende mpaka ukifika sitata useme ni khabaru kana. Hii ni njia ya kwanza. Fahimtum ya shabab? Njia ya pili ni uiseme sitata ni halun, imenasibishwa ala alhal, sawa na kusema kunna maa nabii sallallahu alayhi wasallam muswahibina lahu. Manake sittata nafarin bimaana muswahibina lahu, tulikuwa watu sita hali ya kuwa tumesuhubiana nani? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo zote ni irabu mbili zawezekana, imma turibu sitata ni khabari kana, au turibu sitata ni halun mansubun mpaka mwisho, na itakuwa ni hali ya ismu kana. Kunna itakuwa ni hali ya ismu kana. Faqala almushrikuna, wakasema mushrikina, linnabiyi, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, utrud haulai, wafukuze hawa, la yajtariuna, wasifanye ujeuri, alaina, juu yetu. Nani wanaosema maneno haya? Ni mushirikina. Wamwambia nani? Wamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao watu sita Salman amewataja, Saadi amewataja hao watu sita. Asema wakuntu ana, nilikuwa ni mimi. Wakuntu ana, nilikuwa mimi. Wabnu Mas'udin wa rajulun min Hudhail. Wakuntu ana, nilikuwa mimi. Usifasiri nilikuwa ni mimi. Ukisema nilikuwa ni mimi itakuwa umeifanya ana ni habari ya kana, na ana ni dhamiru raf'in, haiwezi kuja katika mahali pa nasba. Na Kiswahili chafuatana sana na nahau sana sana. Mara nyingi ni huingia mahali pa habari ghaliban. Fahimtum? Ukisema wa kuntu ana, nilikuwa ni mimi, ushaifanya ile mimi ana iko mahali pa nini? Haiwezi kinahau. Utasema wa kuntu ana, nilikuwa mimi. Ile hii ana ya ni taukidi ya te ambayo ni ismu ya kana. Wa kuntu, hii ana iwe ni taukidi. Mwanaelewa ninazungumza? Lakini muifanye hii te, hii ana ni taukidi ya ile kuntu, ile te, sawa. Na ndiyo maana mbele utasoma wa kuntu ana wabnu Mas'udin. Umeona? Hatusemi wabna, tunasema wa kuntu ana wabnu Mas'udin, nilikuwa mimi na Ibnu Mas'ud, wa rajulun, na mtu mwingine, min Hudhailin, kutokana na kabila la Hudhail, wa Bilalun, na Bilali, wa rajulani, na watu wawili, lastu usammihi ma, sitowataja. Saadi asema kulikuwa na watu wawili, lastu usammihi ma, sito wataja. Wale mabwana makafiri walipomwambia Mtume haya maneno ya kwamba atufukuze sisi katika majlisi yake kwa sababu sisi nani? Ni maskini. Fawaqaa, kukatuka, fi nafsi rasulillahi, katika nafsi ya mtume wa Mwenyezi Mungu, Sallallahu alayhi wasallam ma shaa Allahu, alichokitaka Mwenyezi Mungu, an yakaa kituke. Fahaddatha nafsahu, akaizungumzia nafsi yake. Saadi hazungumzi Mtume aliwaza nini, lakini asema fawaqaa fi nafsi rasulillahi ma shaa Allahu an yaqa. Yani Mtume baada ya kuambia wale maneno, kuna kitu kilimuingia Mtume. Fahaddatha nafsahu, kuna mawazo fulani yalimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mawazo gani yaliyompitia katika Uislamu? Nataka nibainisha haya mawazo, ingawaje kuna akwali nyingi za ulama, lakini miongoni mwa akwali zao wanasema katika Uislamu kuna mlango wa zaka, mwajua nyinyi, si ndio? Huu mlango wa zaka hupewa watu wangapi? Mafungu manane, watu wanane, si ndio? Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini mpaka mwisho, si ndio? Ibn sabil walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi sabilillahi walgharimina. Hadhir. Katika haya mafungu manane kuna fungu moja laitwa almuallafatu qulubuhum. Ni kina nani hao? Wale wanaozoezeshwa nyoyo zao. Ni nani? Ni watu ambao wamesilimu, twawapa ili tuzidi kuwavuta katika Uislamu. Fahimtum? Uslubi huu ndio aliokuwa nao Mtume katika maisha sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiletewa mali wakati mwingine wale waliosilimu juzi na jana akiwapa zaidi, pamoja na kwamba waliosilimu zamani wako wanaostahiki kupewa ni maskini pia, lakini ima asiwape kabisa wale wa zamani, au awape kidogo wale waliosilimu jana juzi akapa nyingi. Lengo ni kujaribu kuwavuta. Tumefahamiana? Na hilo mtaliona katika mali ya Bahrain. Katika mali ya Bahrain, mali ya Bahrain ilikuwa ni mali nyingi. Ilipoletwa kwa Bwana Mtume Muhammad, Mtume aliigawanya. Wale waliosilimu juzi na jana, kuna wengine walipewa mbuzi 100. Mtu yuaitwa apewa mbuzi 100. Mwingine yuaitwa apewa ngamia 100. Tumefahamiana? Kisha Mtume akazungumza maneno akasema, mimi huwapa watu nikawaacha wengine, na wale ninaowaacha kuwapa wastahiki zaidi, lakini wale imani yao kwa Mwenyezi Mungu naijua. Kwa hivyo nimewaacha kwa sababu najua ni watu hata nisipowapa hawana matatizo, hawezi kutoka katika Uislamu. Yaleweka maneno kwa munasaba huu au kwa mantiki hii, Mtume mawazo yaliyompitia ni haya. Huyu Saadi, nazungumza rai ya baadhi ya ulamai, huyu Saadi na Bilali na huyu bwana katika Hudhail na hawa wengine ambao hawakutajwa, hawa watu imani yao mimi naijua, hata nisipoketi na wao hawana shida, hata nikiwaambia ondokeni hawana matatizo. Lakini hawa ambao hawajasilimu, hawa nikiwapata itakuwa ni bora. Kwa hivyo Mtume akapitiwa na mawazo ya kuambia kina Saadi, wapisheni hawa, msikae nao, kwa sababu Mtume ajua hawa kina Saadi imani yao ni nini? Ni thabit. Hasa Mtume ataka awalenge wale ambao bado hajawatia mikononi. Nafikiri mmenielewa maneno yangu. Kwa hivyo baadhi ya ulamai wasema Mtume aliwaza kuwaondosha kina Saadi. Mshirikiana alipomwambia Mtume waondoshe hawa wasikae na sisi, Mtume aliwaza kuwaondosha, lakini hawaondoshi kwa njia ya kuwadharau. Ataka kuwaondosha kwa sababu alete apate kuwavuta wengine katika Uislamu, kwa sababu nyinyi nina imani na nyinyi. Tumefahamiana maneno yangu? Yeye ni mfano wake, na mfano wa karibu yeye katika darasa yetu ya asubuhi. Huja mwingine hata kama wamsikiza, lakini washughulika na kitu chingine, kwa sababu wajua huyu kawaidi yuazielewa nini, si ndio? Kisha kuna mwingine akija waacha shughuli, huwa wamsikiza. Nafikiri kitu mfano kama hiyo mwanielewa nyinyi haraka haraka, kwa sababu ndio mifano ambayo tuishi nayo sisi, si ndio?
Aiza akaja mtu nikimwangalia najua huyu kawaidi hana neno huyu. Sawa, basi hata kama amsikiza, lakini kisha huja mwingine kama kina fulani wakija, ukaacha shughuli zote dhahir. Kwa nini umeacha shughuli zote? Kwa sababu wataka umtengeze na yeye awe kama wale. Yameeleweka kama maneno yangu? Wataka na yeye atoke kule aliko. Sasa ndio mtumi. Sawa, mtumi nyinyi kina Bilali sina wasiwasi. Sasa wacheni nipisheni nikae na hawa wengine na wao niwalete wawe kama nani? Kama nyinyi. Dhahiri. Muona darasa alfajiri imefanya mkaelewa haraka zaidi. Asema Saadi, fa anzala Allahu, akateremsha Mwenyezi Mungu Taala, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati walashiyi yuriduna wajhah. Sawa, tumetanguliza hiyo aya. Rawahu Muslimun, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Iko wazi hadithi. Katika hii hadithi Mtume akawa ameamrishwa asiwafukuze wale mafukara. Akaina wale wale mafukara, wale minyenye, wale matajiri mushirikina, akaambiwa wala taadu ainaka anhum, usiache kuwaangalia hawa mafukara ukawaangalia matajiri, kwa sababu turidu zinata alhayati ad-dunya. Wa an Abi Hubairata, hadithi ya pili tusoma. Wa an Abi Hubairata, imepokewa na Abi Hubaira, jina lake ni Aidh ibn Amr al-Muzani, Aidh ibn Amr al-Muzani. Wa huwa, na huyu bwana, min ahli bai'ati Ridwan, min ahli bai'ati Ridwan, ni katika watu wa bai'ati Ridwan. Sawa, radhiallahu anhu. Watu wa bai'ati Ridwan ni watu ambao Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao. Laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wale watu wote waliokuwa na Mtume sallam katika Sulhul Hudaybiyah, waliokuwa na yeye wote Mwenyezi Mungu yuko radhi nao isipokuwa mmoja peke yake. Wakati Mtume akichukua hiyo bai'a chini ya mti, kuna mmoja katika munafikina alijificha chini ya ngamia wake asionekane, ikawa yeye hakubei. Ilipoteremka laqad radhiyallahu anil mu'minina, akawa yeye maskini amfanya nini? Ametoka, hakuingia kwa sababu ya unafiki wake. Kwa hivyo huyu bwana Abi Hubaira ni mmoja katika waliokuweko katika bai'atu ar-Ridwan. Asema anna Aba Sufyana, kuwa Aba Sufyan ata ala Salmana wa Suhaibin wa Bilalin fi nafarin, katika kundi. Yani walikuwa wameketi kundi, kati ya watu watatu mpaka 10 wameketi mahali. Katika hao watu mmoja wao alikuwa ni Bilali yumo, Salmani yumo, Suhaibi Arrumi yumo. Faqalu, wakasema. Nani waliosema? Hawa maswahaba wakasema, ma akhadhat, hazikuchukua suyufullahi, panga za Mwenyezi Mungu, min aduwillahi, kutoka kwa adui wa Mwenyezi Mungu, ma akhadhaha, kuchukua kunakostahiki. Ma akhadhat suyufullahi min aduwillahi ma akhadhaha, sawa, kuchukua kunako nini? Kunakostahiki. Nini maana haya maneno? Abu Sufyan alikuwa ni kafiri aliyemsumbua sana Mtume. Tumefahamiana? Kwa ufupi, baada ya vita vya Badri, vita vyote ambavyo Waislamu walipigana na Makureshi, kiongozi alikuwa ni Abu Sufyan. Nifahamike maneno yangu, Mtume amepigana vita vingi, si vita vyote alipigana na Makureshi, vita vingine hakupigana na Makureshi. Lakini ukitoa vita vya Badri, Vita vyote vya Mtume na Makureshi baada ya hapo kiongozi alikuwa nani? Vita vya Uhudi kiongozi alikuwa ni Abu Sufyan. Vita vya Khandaq ambavyo katika majina mengine vinaitwa vita vya Ahzabi, kiongozi alikuwa nani katika upande wa makafiri? Ni Abu Sufyan. Basi na utakavyofuatia mpaka sababu ya fathi Makka ya Abu Sufyan alikuwa ana mchango wake, ukisoma katika tarikh. Katika vita vya Mtume alivyopigana na makafiri wa Makka, wale swanadidu Quraish, wale makafiri wakubwa wakubwa wote waliuliwa. Aliyepona ni Abu Sufyan peke yake. Mwanaelewa nafikiri? Wale makafiri wote mnaowasikia, kina Abu Jahali, kina Abu nani sijui kina nani, wote waliuliwa. Ikiwa mtu hakuuliwa vita hivi, aliuliwa vita hivi, kama si hivi ni hivi. Aliyepona nani? Ni Abu Sufyan peke yake, akapona katika fathi Makka akasilimu. Sawa. Kisha baada ya kusilimu na yeye akaguria Madina. Sasa hawa maswahaba watukufu kina Bilali wameketi wazungumza, wakamwona Abu Sufyan yule yuwapita, wakasema panga za Mwenyezi Mungu zimefanya kazi kweli kuwaua makafiri, lakini hazikufanya kazi kwa huyu. Umeelewa maana haya sasa? Hazikufanya kazi, yani ingawaje zimekatakata, lakini katika watu ambao ilikuwa fa aulive huyu Abu Sufyan huyu, kwa sababu alimsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Lakini wakati wote tumesemaje? Wakati huo shasilimu, hauwezi tena kufanya nini? Hawezi tena kuuliwa. Faqala Abu Bakr, Abu Bakr alikuweko, akasema hivi radhiallahu anhu, akasema ataquluna hadha, mwayasema haya maneno, li shaykhi Quraishin, kwa mtu mzima wa Makureishi, kwa shekhe la Makureishi, tena wasayidihim, na bwana wao. Yani hata kama, lakini bado kwa Makureishi huyu bwana bado ni sayyid, si ndio? Bado kwa wao ni mtu mzima, ni shekhe. Jamaa mwamuita aduullahi mpaka sasa nyinyi, tena mwasema panga za Mungu hazikufanya kazi. Yani Abubakari azungumza kama kuwalaumu. Sawa. Wale mabwana wakanyamaza. Faata annabiya, akamwendea Mtume. Abubakar akamwendea nani? Mtume sallam. Fa akhbarahu, akampa habari, akamwambia kwamba tulikuwa tumeketi, akapita Abu Sufyan, kina Bilali wakasema kadhaa kadhaa kadhaa. Jawabu lako afikiria Mtume ilikuwa afanyeje? Ilikuwa awaita wakemee, wacheni ama maneno yenu, si ndio? Mwasemaje bana mtu? Faqala, Mtume akasema, ya Aba Bakrin, ewe Abu Bakri, la'allaka aghdabtahum, la'allaka, huenda umewakasirisha kwa hayo maneno. Umewakasirisha kina nani? Yani ilikuwa uache waendelee kuzungumza, huenda wewe ulipoambia kuwa jamaa mambo gani, huenda uliwakasirisha. Wa in kunta aghlabtahum, na ikiwa umewakasirisha kina Bilali, laqad aghlabta rabbaka, ushamkasirisha Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu awachunga kina Bilali, awachunga wale watu maskini maskini, wale madhaifu madhaifu wale, Mwenyezi Mungu yawachunga. Na ndio mlango tunaosoma babu mulatafati liyatimi walbanati wasairi dhafati, si ndio hivyo? Mungu awachunga wale, awafanyia mulatafa. Kwa hivyo aliyelaumiwa hapa nani? Ni Sayyidina Abubakar ndo amelaumiwa na Mtume. Faatahum, Sayyidina Abubakar akawaendea, akaondoka kwa Mtume akawaendea wale mabwana wako pale pale. Faqala, akasema, ya ikhwata, enyi ndugu zangu, aghdabtukum, nimewakasirisha. Ya ikhwata aghdabtukum. Mwaona hamza nyingine imeondosha. Niliwaambia, nafikiri nilikuwa nikizungumza jana na fasulu gani, nikwambia katika swarfa zikikaririka harfu mbili moja huondosha. Nikwambia mfano wa te takadu tamayazu, asili yake ilikuwa takadu tatamayazu. Nilikuwa nikiambia kina nani? Tatamayazu.
Na hapo mwaona aghlabtukum, asili yake aaghdabtukum, hamza moja ni ya istifhami, hamza moja ni ya fi'li, lakini kwa sababu ni hamza zote, moja imefanya nini? Imeondoshwa. Aghlabtukum asili yake aaghlabtukum, je, nimewakasirisha? Qalu, wakasema la yaghfiru llahu laka, Mwenyezi Mungu akusamehe. Ya akhi, ewe ndugu yangu. Rawahu Muslim. Sawa mashekhe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuwachunga watu wanyonge wanyonge. Al-Imamu Nawawi amefasiri qauluhu ma akhadhaha, ameifasiri asema ai lam tastawfi haqqaha, hizi panga hazikukamilisha haki yake, minhu, kwa huyo Abu Sufyan. Wa qauluhu, na neno lake ya akhi, hii neno la mwisho ya akhi, ruwiya, imepokewa bifathi lhamzati wa kasri alkhai wa takhfifi lyai, ya akhi imepokewa hivyo. Wa ruwiya, imepokewa tena bidhammi lhamzati, kuitia dhamma hamza u sawa, wa fathi lkhai ukha, wa tashdidi lyai ya ukhay sawa. Imeleka zote hizo zimepokewa. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ana mimi, wakafilu liyatimi, na mwenye kulea yatima, fil jannati, katika pepo. Hakadha, mlango uliotangulia ni watu wanyonge, sasa tuingia kwenye mayatima. Ana mimi, wakafilu liyatimi, na mwenye kulea yatima, fil jannati, katika pepo. Hakadha, ni namna hini. Wa ashara, ameshiria Mtume, bisababatihi, kidole chake cha shahada, walwusta, na cha kati na kati, ameshiria hivi. Wafaraja bainahuma, ameachanisha hivi sasawa, hakuvishikanisha. Wafaraja bainahuma, akaviachanisha. Yani wewe na Mtume, wewe mwenye kulea yatima, wewe na Mtume peponi mutakuwa sasawa hivi. Kisha Mtume akashiria kwa vidole vyake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii tutarudi maana yake, kwa sababu kuna hadithi nyingine ambazo fanana fanana. Nataka nizungumze hii Mtume kushiria hivi yamaanisha nini, lakini tuongelee na hadithi nyingine kwanza. Wakafilu liyatimi, mwenye kulea yatima, alqaimu bi umurihi, ni yule mwenye kusimamia mambo ya nani? Ya yatima. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kafilu liyatimi, mwenye kulea yatima, lahu, wake yeye, au lighairihi, au yatima wa mtu mwingine, ana mimi, wa huwa na yeye, kahataini, ni kama hivi viwili, fil janna. Wa ashara rawi, na akashiria mwenye kupokea, wa huwa Malik ibn Anas, ameshiria bisababati, kidole cha shahada, walwusta, na chakati. Rawahu Muslimun. Hadithi hii imepokewa na nani? Na Imam Muslim. Amefasiri alimamu Nawawi qauluhu sallallahu alayhi wasallam, alyatimu lahu au lighairihi, maanahu, maana yake qaribuhu, anayeangalia yatima ambaye ni jamaa yake, awil ajnabiyu minhu, au aangalia yatima ambaye ni wakando, si jamaa yake, lakini yamwangalia. Falqaribu minhu, kuangalia yatima ambaye yuko karibu na yeye ni jamaa yake, mithlu an takfulahu ummuhu au jadduhu, ni mfano yatima ambaye yuwalelewa na mamake au baba au babu yake au akhuhu au ndugu yake au ghairuhum min qarabatihi. Sawa, wewe ukimlea mtoto wa ndugu yako ambaye amekufa, au mwanamke mama akalea mtoto wa mtoto wake ambaye babake amekufa, sawa, au babu akamlea mjukuu wake kwa sababu babake amekufa, sawa mashekhe. Kisha ajnabii ni wewe kuchukua mayatima, kama tunavyoona senta za mayatima, kuchukua mayatima ukawalea ambao hamuhusiani kabisa, waingia kwenye hadithi hii.
Suali, je, hadithi hii Mtume akishiria kidole cha shahada na cha kati na kati, je, Mtume amaanisha kwamba peponi mutakuwa pamoja wewe na yeye, mahali akiketi yeye na wewe utaketi hapo hapo? La, hamaanishi hivyo kama wanavyosema ulamai, kwa sababu daraja za mitumi ni tofauti na daraja za watu wengine. Mitumi daraja zao ziko juu kabisa. Naeleweka maneno yangu? Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba wewe unaelea yatima, daraja yako na daraja ya Mtumi sallallahu alaihi wasallam itakuwa iko sawa. Na ndipo hapa baadhi ya kafasiri wakasema wewe na mtumi mutakuwa hivi, yani katika kuingia peponi, yani mtumi watangulia na wewe uko hapa nyuma yake katika kuingia, si katika manzila. Wengine wakasema hivi vidole vyenyewe vyaonyesha ya kwamba kule peponi hata ukapata daraja hauwezi kuwa kama mtumi, kwa sababu vidole vyenyewe si vimpishana hivi, si kimoja kirefu. Sasa daraja za mitume zitakuwa ni ndefu zaidi, ni kubwa zaidi, lakini na wewe daraja yako itakuwa iko hapa nyuma ya daraja nani? Ya mitume alayhimus salatu wassalam. Kwa hivyo kwa ufupi utapata daraja, lakini si lazima uone daraja ya mitume alayhimus salatu wassalam. Wa hadithi ya tano, wa anhu, imepokewa na Abi Huraira qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume mtukufu wa daraja amesema, laisa almiskinu, hakuwa maskini, alladhi, ni yule ambaye tarudduhu, lamregesha yeye, alluqmatu, tonge, atamratu, tende, watamratani, na tende mbili, wala luqmatu, wala tonge moja, walluqmatani, na matonge mawili. Innama almiskinu, hakika maskini wa kihakika, alladhi, ni yule ambaye yataafafu, yuwajichunga. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema yatima, maskini wa kweli si yule ambaye kwamba tarudduhu tamratu watamratani, humregesha yeye tende moja na tende mbili. Yani wenda waomba wapewa, kwa lugha leo tuzungumze, waenda apewa shilingi 100. Tufahamiana, huyo si maskini. Maskini wa kweli ni yule ambaye shida anayo, dhiki anayo, na kwenda kuomba watu haendi, amekaa mpaka ukimuona muona kama ambaye ni tajiri, kumbe dhiki alizonazo azijua mwenyewe. Huyo ndio maskini, maskini wa kweli. Tufahamiana mashekhe. Tuisome hii hadithi nyingine kwa sababu itakuwa yaingiliana. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, fi sahihain, laisa almiskinu, hakuwa maskini, alladhi, ni yule ambaye yatufu ala nnasi, awazungukia watu, tarudduhu luqmatu, lamregesha yeye tonge moja, walluqmatani, na matonge mawili, watamratu, tende moja, watamratani, na tende mbili. Walakin almiskinu, lakini maskini, alladhi, ni yule ambaye la yajidu ghinan, hapati ukwasi, yughnihi, unaomkwasia yeye. La yajidu ghinan, hapati ukwasi, yughnihi, unaomkwasia. Wala yuftanu lahu, wala watu hawamtambui yeye, fayutasaddaqa alaihi, kwa sababu hiyo akatolewa sadaka, akapewa sadaka. Wala yuftanu lahu, wala hatambuliwi. Sawa, watu hawamtambui. Fayutasaddaqa alaihi, akapewa nini? Akapewa sadaka. Sawa. Wala yaqumu, wala hasimami, fayasala nnasa, akafanya nini? Akawaomba watu. Wale nilikuwa nikiwasomesha juzi masala ya fa'u sababia, kina nani? Zote nyinyi tu, si ndio? Fa'u sababia mwaziona hizi. Wala yuftanu lahu fayutasaddaqa alayhi wala yaqumu fa yasala annasa. Nafi imetangulia nyuma, fa zilipokuja mbele zikawa Ni fa usababia, zikainasibisha fi'lu mudhari iliyoko baadaye bi an mudhmaratan, simseme bi an mudhmaratan wujuban dhahir baada alfai asababia. Tumefahamiana mashekhe? Hadithi hizi au hizi riwaya mbili, Mtume aelezea kuwa maskini wa kweli ni yule ambaye hatembei na kuomba watu, sawa, amejiweka kitajiri, watu wakimuona wamuona kama ambaye ni tajiri, wala watu hawampi sadaka. Yani yaweza kuwa huombi watu, lakini wajilizaliza, wavaa matambara mpaka watu waona huwafaa, ukivaa wavaa vizuri dhahiri, watu hawakupi sadaka na wewe kwenda kuwaomba huwaombi. Nataraji mpaka hapa itakuwa tumekoma, lakini bado mlango wetu waendelea. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutaumaliza huu mlango katika Alhamisi ijayo inshallah. Kitu muhimu nitakachowazungumzia kwa munasaba wa hadithi tuliyosoma leo ni mambo mawili. Kwa munasaba wa hadithi tuliyosoma leo, kitu muhimu tutakachokizungumza ni mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mayatima. Tumesema kwamba kulea mayatima ni kitu kizuri, awe yatima ni wako au hata kama si wako. Lakini ikiwa una lengo la kulea mayatima, wawe ni wako au si wako, iwe lengo lako ni kuwalea mayatima, isiwe lengo lako ni kujijenga kupitia kwa mayatima. Nielewe kama maneno yangu? Yani isiwe lengo lako, isiwe kwa mfano mimi hapa Swalihina nimefungua senta ya mayatima, hasa kazi yangu mimi ni kwenye milango ya matajiri tu. Mimi nina mayatima bana 200, mimi nina mayatima 50, mimi nina mayatima. Hasa watu mashallah wakisikia yatima watu huvutikia kutaka kusaidia, si ndio? Watu wakileta vile vitu, kumbe lengo langu ni mimi mwenyewe, sikuangalia wale mayatima. Hii itakuwa ni moto. Innal ladhina ya'kuluna amwala liyatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wasayaslauna sa'ira. Miongoni mwa watakaoingia motoni ni watu ambao wamefungua senta za mayatima, lakini wale mayatima ni ngazi ya wao kufikia malengo yao ya kimaisha. Hii ni nukta ya kwanza. Tumefahamiana? Fungua senta mayatima, lea mayatima, lakini lengo iwe nani? Iwe ni mayatima, isiwe lengo la kujinufaisha wewe mwenyewe. Kisha hauzuiliwi wewe unayeangalia yatima, huzuiliwi na wewe kunufaika na kile ambacho watu wamesaidia yatima, huzuiliwi. Yaeleka maneno yangu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa atul yatama amwalahum, sawa, wala tatabaddalu alkhabitha, ni sawa. Mbele aya kama sijakosea imekuja wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, musiale mali ya mayatima israfan, kwa israfu. Yani wewe umepewa mathalan, baba amekufa, ameacha makampuni ya mtoto wake, mtoto ni mdogo, ukapewa wewe jukumu la kumwanga yule mtoto. Mwenyezi Mungu asema wala taakuluha israfan, musiale mali kwa njia ya israfu, wa bidaran, na haraka haraka, an yakbaru, ili akiwa mkubwa mali ile imefanya nini? Qur'ani ikisema musiale mali kwa israfu, kinyume chake hata kama mutatumia, lakini iwe ni bila nini? Bila ya israfu. Na bila ya israfu maana yake ni ile kiasi cha haja tu, maana yake iwe ni kile kiasi cha haja, sawa. Na ndio ile kaida mnayoisoma katika fiqhi kwamba imamu tasarrufu limami ala raiya manutun bilmaslaha, si ndio? Tulisomaje katika kawaid tukasema alimamu Shafi'i alipoileta hii kaida alisema imam, kiongozi kwa raia wake ni sawa na mlezi ya yatima kwa yatima, si ndio? Huangalia nini? Huangalia maslahi. Kwa hivyo na wewe kama wachukua mali ya yatima iwe ni ala qadri almaslaha. Hii nukta mayatima nafikiri tumefahamu, si ndio? Haina maana kwamba ukae na njaa wakati wewe ndio unayemshughulikia yule yatima, wakati wako apotea kumwangalia yeye, lakini pia isiwe yule yatima ndio kitega uchumi chako cha wewe kupandia maisha. Nukta ya pili ambayo nitapenda niwakumbushe, nukta ya kutembea na kuomba. Nukta ya kutembea na kuomba. Ikiwa mwataka heshima baada ya kumaliza masomo, ikiwa mwataka kutambulika baada ya kumaliza masomo, basi jaribu wakati wasomesha na uwe una kazi ambayo mwenyewe ya waitegemea mbali na kusomesha. Sawa? Mwalimu yoyote au shekhe yoyote, mwanzo wa kuanguka heshima yake ni kutembea na kuomba matajiri, na mwanzo wa kupewa heshima, mwanzo wa kupewa heshima ni kutotembea na kuomba matajiri. Amani wangu eleweka nafikiri. Mtakapomaliza madarasa, na inshallah nyote mtamaliza, mtakapokuwa nyinyi badala ya kuketi msomeshe, mwazunguka kwenye milango ya matajiri tu na kuomba na kulia, wale matajiri watawapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wataanza kuwachoka. Wataanza kufanya nini? Kuwachoka. Kwa hivyo hakikisha umaskini wako ni wako wewe mwenyewe, na ikiwa kuna dharura ya kuomba, basi iwe ni jambo ambalo laonekana, yani hata yule tajiri ajua hapa nastahili kusaidia hapa. Sawa. Kwa ufupi ninachowaambia mimi, kadri utakavyosomesha mambo yako binafsi, mambo yako binafsi, sijui mtoto wako kwenda skuli, sijui mtoto wako ni mgonjwa, hayo mambo pigana nayo wewe mwenyewe, wajenga heshima yako. Kama kuna dharura ya kuomba, iwe waomba ni amru na am, sawa, ni jambo la watu wengi, ndio mtajenga zile heshima zenu. Bila ya hivyo itakuwa ule tajiri akikuangalia kwenye CCTV, akikuona waingia tu, ampigia askari simu, amwambia huyo usimfungulie mlango. Waona ukifika hapo ni kuheshimiwa, kudharauliwa? Nkudharauliwa, kuheshimiwa? Nkudharauliwa. Tumefahamiana? Wacha matajiri wakuone kuwa wajidai. Tabia ya matajiri, na niacheni nizungumze kweupe, tabia ya matajiri wa Mombasa, nitumie lugha hii kwa sababu mimi naishi Mombasa. Tabia ya matajiri wa wapi? Wa Mombasa. Ikiwa huendi kuwalalamikia, husema wewe una maringo, wajidai. Husemaje? Wajidai. Na ukienda kuwaomba mara kwa mara, husema wewe ni mtu ambaye tabia yako ni nzito. Yafahamika? Sasa ni bora wakwambie una maringo wajidai kuliko kukwambia tabia yako nini nzito. Kwa hivyo huu ni wasia nawapa, mkiushika kwa nguvu mtafaulu, lakini ikiwa mtatoka mwenda kutembea na kuomba mtaumia. Angalieni maisha tunayoishi. Hujaswahili tukashinda kuanzia asubuhi mpaka simo tuona kila siku hapa. Mungu alita riziki haleti na watu waishi. Lakini kuna maustadhi mimi nawajua. Hii milango ya matajiri, wacha kuijua milango ya matajiri, wajua mpaka plate number za magari ya matajiri. Wajua mpaka plate number ya gari ya nani? Ya tajiri. Yeye ni yule tajiri, yeye akifika hayuko huyu, na atakulia kiapo hayuko. Kwa sababu gani? Mpaka ile gari ile plate number yake. Wakati sisi tupeleka mapikipiki mpaka leo plate number hatuijui. Tuko barabarani. Basi nazungumza maneno kuwahusia kwamba jaribuni katika da'wa zenu, hasa nyinyi ambao mmemaliza mwaka huu, jaribuni katika da'wa zenu muwe ni watu ambao ta'tamiduna ala nufusikum. Sawa?
Ikiwa Mwenyezi Mungu atawajalia muwe na kituo, kama kuna dharura watafuta msaada, watafuta kwa sababu ya kituo. Sawa, yako ya nyumbani hakikisha Mwenyezi Mungu mwenyewe aya ya kusaidia kivyake vyake. Lakini ukianza kuingia kwa watu, mtoto wangu ni mgonjwa, amfukuzwa skuli, hana vitabu, ma uniform zimenishinda, nyumbani hakuna chakula, basi utasaidiwa siku mbili tatu, kisha baada ya hapo utaonekana hufai, milango itafungwa kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.